من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu dhaifu katika jambo zima la kutekeleza amri za Allah jalla jalalu na kuacha makatazo ya Allah tabaraka wa taala, hakika hiyo njia ndiyo njia ya waliofanikiwa. An Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu, anapokea sahaba, anatusimulia sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu qal shahidtu min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam majlisan, mimi nilishuhudia kwa mtume wa Mwenyezi Mungu kikao fulani. Wasafa fihi aljannata, katika kikao kile mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa akizungumza pepo tu, namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa pepo kwa ajili ya waja wake watakaomridhisha katika ardhi hii. Maana mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira, hakika sisi tumemuumba mwanadamu kutokana na maji dhalili ya manii yenye kuchupa, maji duni kabisa ambayo mtu yakiingia katika nguo yake ile harufu yake yeye mwenyewe inaweza ikamkera. Lengo la kumuumba kumleta hapa duniani na betalihi, tumemleta hapa kuja kumjaribu. Kwenye majaribio haya wako watakaofanikiwa, Allahumma ja'alna minal faizin, na wako wale watakaokula hasara vile vile. Mtume kaeka kikao special, anazungumzia maswahaba wake kuhusu pepo, angalau ile ham ijae katika vifua vyao na wao wajibidiishe kwenda katika pepo hiyo. Hata intaha, mpaka akafika kumaliza mazungumzo yake ya siku hiyo kwenye kikao hicho, kuizungumza pepo ya Mwenyezi Mungu vile ilivyo. Thumma qala fi akhiri hadithihi, kisha mtume akasema katika mwisho wa mazungumzo yake aliyozungumza pale, fiha, ndani ya hiyo pepo, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ma la ainun ra'at, kuna mambo ambayo jicho la mwanadamu halijawahi kuona mambo mazuri ya mfano hayo. Zunguka utakakozunguka, nenda kaone utakavyoona wewe utaalamu na ufanisi wa miji mbalimbali ya ulimwenguni, makontrakta mbalimbali waitwe wakusanywe, walitengeneze jambo kwa uzuri wowote utakaokuwa ule. Kisha pawe panaekwa marial pale na dular pale, mtu kwenda kushuhudia pale kwa 1 hour amimine dular pale kutokana na ile decorate au decoration iliyofanywa pahala pale. Nenda kaone utakapoona wewe. Ndani ya pepo kuna mambo ambayo jicho la mwanadamu halijapata kuona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijawahi kukaa pahala kusikia mambo kama hayo. Sikia utakavyosikia wewe, lakini jua kwamba ulichokisikia sivyo kabisa pepo ya Mwenyezi Mungu ilivyo. Wala khatara Ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita mawazo na fikra katika moyo wa mwanadamu kwamba pepo labda iko hivi. Vile unavyosikia, vile unavyoona, vile unavyofanya imagination, sivyo kabisa. Mtume anasema mambo ya huko ni mambo mengine kabisa, enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Na ukiambiwa hivyo ufahamu vizuri pale Mtume aliposema ala inna silata Allahi ghaliyatun, fahamuni ya kwamba bidhaa anayoiuza Mwenyezi Mungu ni bidhaa ghali sana, haihitaji uzembe. Ala inna silata Allahi aljanna, fahamuni ya kwamba Mwenyezi Mungu anauza pepo, inataka wanaume wa kweli kweli watakaozikandamiza nafsi zao kisawa sawa, pakutoa mali wakatoa mali, pakutoa nafsi wakatoa nafsi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape pepo. Thumma qaraa hadhihi alaya, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisoma aya hii ifuatayo inayopatikana katika Suratu Sajida. Anasema tatajafa junubuhum anil madaji, waumini wa kweli wenye sifa ya kuziamini aya za Mwenyezi Mungu watakaopata pepo ya Allah jalla jalalu, anasema sifa yao tatajafa junubuhum anil madaji, mbavu zao huwa zinaondoka kwenye vitanda vyao usiku. Yaduuna rabbahum, wanasimama kumwabudu na kumuomba Mola wao, khaufan wa tama'an, wakiwa katika hali ya hofu ya kuhofia adhabu za Mola wao kwa madhambi mbalimbali walioyatenda, lakini pia wakiwa wanatumaa, wakiwa wana matarajio kwa juhudi chache walizozifanya huenda Mwenyezi Mungu akawarehemu. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika vile vizuri vizuri tulivyowaruzuku wanavitoa kupeana, kuwasaidia wengine. Mtume akasema fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, kwa hakika Mwenyezi Mungu anasema fala ta'lamu nafsun, haitambui nafsi ya mwanadamu ma ukhfiya lahum, kile walichofichiwa wao, min qurrati a'yunin, kutokana na mambo mbalimbali ya kutuliza macho yao na kuburudisha macho yao siku ya Kiyama. Jazaan bima kanu ya'malun, yawe hayo ni malipo kwa matendo waliokuwa wakiyatenda. Kwa kuwa mwanadamu hajui nini Mwenyezi Mungu amemfichia, ndiyo anaonekana yuko mzembe vile vile. Na kinyume chake vile vile, kwa kuwa mwanadamu hajui namna gani Allah ameficha katika adhab atakazoziadhibu siku ya Kiyama, ndiyo anaonekana mwanadamu ni mzembe katika kuyaendea yale madhambi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza, hajiepushi nayo. Ndipo mmoja katika wanavyuoni akasema maneno yaliyostahiki kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Hebu tuyategee masikio maneno haya na tuyape uzito wake vile ambavyo anastahiki kupewa katika mioyo yetu. Anasema faya man haramta nafsaka min shahawati dunya alfania, ewe mwanadamu ambaye umechukua maamuzi ya kweli ya kuinyima nafsi yako kutokana na matamanio mabovu ya duniani hapa, ambayo dunia hii inakwisha mara moja. Ima dunia uiache wewe uondoke uende mbele ya Mola wako, au dunia ikuache wewe uwepo duniani ufilisike, usione raha yoyote ya kuishi hapa duniani. Ewe mja ambaye atachukua maamuzi ya kweli na kujiepusha na matamanio mabovu ya duniani, wa ishta ala taati llahi, na ukaishi katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. I'lam, fahamu vizuri, annaka idha dakhalta jannata arrahmani, ya kwamba wewe pale utakapofuzu na kuingia katika pepo ya Allah jalla jalaluhu, fa innaka, Kwa hakika wewe satajidu kulla shay'in tashtahihi nafsuka, huko utakwenda kukuta kila kitu ambacho kinatamaniwa na nafsi yako. Hapa duniani hapa Allah tabaraka wa taala amekuwekea mipaka, amekuwekea limit katika vyakula mbalimbali, katika starehe mbalimbali, na kuna baadhi ya mambo akakwambia usiyafanye. Anakutaka tu akuone vipi uko tayari wewe kuikandamiza nafsi yako kwa ajili ya kumridhisha Mola wako. Wallahi billahi tallahi, siku ya kiyama zikitoka result ukapewa kitabu chako kwa mkono wa kulia, wallahi anta minal faizin, umefaulu. Mwenyezi Mungu anasema faman zuhziha anin nar, wale watakaoepushwa na moto, wa udkhila aljanna, na wakaingizwa peponi, wallahi faqad faz, huyu mtu amefanikiwa. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hazikuwa kabisa starehe za maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe za muda mfupi zenye kumdanganya yule mwenye kuishi katika dunia hii. Fahamu vizuri, utakapoingia huko katika pepo ya Allah jalla jalalu, utakwenda kupata kila unachokitamani katika pepo hiyo. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema watu wa peponi, yutafu alaihim bisihafin min dhahabin wa akwabe, watakuwa wakizungukiwa na wale watumishi khudamul janna, watumishi wa peponi watakuwa wako bize siku hiyo. Inna ashaba aljannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi siku hiyo watakuwa katika shughuli kubwa wakishughulika nayo. Fi shughulin fakihun, katika shughuli kubwa wanashughulika nayo iliyoandaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika pepo mule Mwenyezi Mungu Subhana ataumba watoto wadogo maalum, watoto wadogo maalum, vijana chini ya umri wa kubaligh, miaka 7, miaka 8 mpaka miaka 10. Hawa ndio utakuwa wewe unawatuma, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa nini? Kwa sababu mtoto huwa anaona raha pale akiambiwa nenda kule, nenda kule, huyo anazunguka anakwenda, anaona anafanya mchezo mwenyewe. Hiyo ndio desturi ya mtoto hiyo. Na Mwenyezi Mungu amejalia wewe mwanadamu, wakati mwingine huwa una uwezo wa kuona haya. Kama mfanyakazi ni mtu mzima, unamtuma, unamhangaisha, nenda kaniletee hichi, karudi, nenda kanile. Ni mtu mzima na umri wa babako. Saa nyingine unaona tabu kumtuma. Mwenyezi Mungu anasema wayatufu alaihim ghilmanun lahum kaannahum lu'lu'un maknun, katika suratu At-Tur anasema wayatufu alaihim ghilmanun lahum, peponi watu watakuwa wanazungukwa na vijana wao, vijana wadogo wadogo ndio watumishi mule, kaannahum lu'lu'un maknun, vijana wenyewe walivyoumbwa Mwenyezi Mungu amewaumba, ukiwatazama kama unatizama lulu, si kwamba unatizama umbile labda hivi dubwana nyangarika jeusi limepanda na juu miraba minne eti ndo bounce kutuma peponi. Hamna mambo kama hayo bwana. Unamtizama mtu, jicho lako ukilitizama unaona raha vile anavyokwenda na kurudi. Huyo ni nani huyo? Huyo ni mtoto tu, mtumishi kaumbwa atumike mle ndani ya pepo. Hapo hujaona wewe wanawake walioumbwa kwa ajili yako. Hayo mengine kando hayo. Yatufu alaihim ghilmanun lahum, watazungukwa na vijana wadogo wadogo, kaannahum lu'lu'un maknun, ni kana kwamba ni lulu zilizohifadhiwa kwa muda mrefu, zinang'ara na kumeremeta, ndio wanakwenda wanarudi mule ndani. Na hao watoto nao wakiwa mule ndani, wayutafu alaihim bisihafin min dhahabin, wanazunguka na sahani za dhahabu. Duniani hapa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, ni mtihani tu, unatizama utaweza wewe. La taakulu fi aniyati dhahabi wal fidda, Muislamu we usile wewe kwenye chombo cha dhahabu na fedha. Wala la tashrabu fi aniyati dhahabi wal fidda, musinywe katika vyombo vya dhahabu na fedha. Wala taakulu fi sihafiha, wala msile kwa kutumia sahani za dhahabu na fedha. Fa innaha lahum fi dunya wa lakum fil akhirah, hakika isiyokuwa na shaka hivyo ni vyao hapa duniani, waacheni watumie wao hivyo. Mwenyezi Mungu ataka kukuona we unaweza Kusubiri kutii amri ya Mwenyezi Mungu, usifikiri kwamba ndo hupendwi. Mbona mimi nina pesa zangu, nina uwezo wa kutumia vyombo vya dhahabu, mifereji ya dhahabu, saa ya dhahabu, kitu gani cha dhahabu, nikafanya nitakavyo. Kwa nini ninawekewa mpaka huu? Baba unapimwa tu kiwango chako, unaweza kuvumilia. Ukamilifu wa neema sio hapa, vumilia sasa hivi kidogo. Huko wayutafu alaihim bisihafin min dhahab, watazungukwa watu na sahani za dhahabu, wa akwabin, na makopo yaliyojazwa vinywaji vizuri vizuri vya dhahabu vile vile na fedha. Wa fiha, na ndani ya hiyo pepo, ma tashtahihi al-anfusu, au anasema ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yun, kuna kila kitu ambacho kinatamaniwa na nafsi ya mwanadamu. Na katika hadithi Mtume anasema mwanadamu hajamaliza kutamani, kufikiri kile anachokitaka katika vitu vizuri vizuri, jambo hilo hapo ghafla Mwenyezi Mungu amemletea mbele yake. Hakadha aljanna ya ibadallah. Hayo ni mambo ya peponi huko. Wataladhu al-a'yun, na macho yanaburudika kuona vitu vilivyoko peponi. Wa antum fiha khalidun, na nyinyi enyi Waislamu ambao mko tayari kuzizuia nafsi zenu kutokana na matamanio mabovu ya dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa amma man khafa maqama rabbih, ama yule ambaye ataogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Mola wake, wa nahan nafsa anil hawa, na akaikataza nafsi yake kutokana na matamanio mabovu. Nafsi inapenda, inakwenda, inatamani kwenda kule, lakini Mwenyezi Mungu ndo hajataka, mtu akaizuia nafsi yake, hapa hutokwenda huku kwa sababu Mwenyezi Mungu haridhii. Fa innal jannata hiya almawa, hakika pepo ndiyo itakuwa mafikio ya mtu kama huyu. Mwenyezi Mungu anasema wa antum fiha khalidun, na nyinyi humo peponi mtakwenda kukaa milele. Suila al-Imamu Ahmadu rahimahullah, ameulizwa al-Imamu Ahmad, mata raha, ni wakati gani mwanadamu atarajie raha na kustarehe? Mata raha, ni wakati gani mwanadamu atapumzika na kustarehe? Faqala al-imamu, akasema la rahata illa fi jannati rrahman, msijisumbue bana, hakuna raha ya kweli kweli isipokuwa katika pepo ya Allah. Na hiyo ndiyo maana halisi ya hadithi ya Mtume aliposema ad-dunya sijunul mu'mini wa jannatul kafiri, dunia ni sawa sawa na gereza kwa muumini na ni sawa sawa na pepo ya kafiri. Maana yake kwa namna yoyote ile mu'min atakavyopata raha hapa duniani, wallahi, kwa namna ya mambo yaliyoandaliwa peponi ni sawa sawa wewe ni mfungwa tu hapa, hujaona kitu bado wewe. Na maana yake vile vile kafir awe katika dhiki katika dunia hii, dhiki ya upeo wowote ule, ufakiri anayo yeye, maradhi anayo yeye, kila balaa anayo yeye, kwa namna ya adhabu alizoziandaa Mwenyezi Mungu motoni, yeye ni sawa sawa na mfalme tu hapa duniani, bado hajaonja dhiki ya kikulikweli. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية فقد فاز المتقون. يقول الله جل جلاله: إن للمتقين مفازا.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, imepokewa kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe juu yake, anna nabiya sallallahu alayhi wasallam kana yawman yuhaddithu siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa na masahaba wake akiwa anazungumza. Wa indahu rajulun min ahli albadiya, na katika watu waliokuweko pale kulikuwa kuna mtu mmoja katika watu wanaotoka mashamba huko nje nje ya mji, yani si mkazi wa mjini. Basi Mtume akaanza kuzungumza pale, anna rajulan min ahli aljanna, kwamba kuna mtu mmoja katika watu wa peponi, istadhana rabbahu fi zar'i, alitamani kule peponi akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe ruhusa nkalime. Na watu na hobi zao nao vile vile, pengine alikuwa mkulima huko duniani, akifika peponi kule anaona mbona sioni raha, si kama tijembe nikalima huku, kila ninachokitaka kuku hichi hichi hichi, kila kitu tu ninapata, basi hobi yangu mie nichukue jembe nkalime peponi. Faqala, Mwenyezi Mungu anasema kumjibu mja wake, awalasta fi ma shi'ta, hivi wewe si tayari upo katika sehemu ambayo unachokitaka unakipata wewe? Jembe la nini hapa kwenda kujihangaisha bwana we? Kwani si tayari upo katika pahala wewe unachokitaka unakipata? Au kuna kitu unachonyimwa humu katika pepo wewe, katika namna mbalimbali za vyakula, namna mbalimbali za vinywaji. Hivyo vinywaji hivyo ndo usiseme, kuna mito ya asali, kuna mito ya maziwa, hujawahi kuona popote pale. Challenge, tembea duniani utakapokwenda we, katafute pahala penye mto wa asali, mto ambao changarawe zake tupu ni lulu na almasi. Nenda katafute pahala popote pale, hujawahi kuona wewe pahala ambapo mtu akipiga mbizi akitoka na meremeta kama mfalme vile aliyepakwa hariri ndani ya mwili wake. Tembea, zunguka popote, huoni hivyo. Mbona we tayari uko peponi unataka kushika jembe uende ukalime wewe? Faqala bala, yule mja anasema kweli ya Rabbi, walakini uhibbu an azraa, lakini mie mwenyewe ninapenda kule kulima kule. Mwenyezi Mungu akamwambia haya, fanya basi. Fa asraa, akafanya bidii haraka haraka kuchukua mbegu kuzitupa pale. Kitendo cha kutupa mbegu katika pepo, wa badhara fatabadara tarafa nabatuhu wastiusauhu wastihsauhu wastiwauhu wastihsauhu. Mtume anasema akiitupa ile mbegu katika pepo, kwa sababu huku ni peponi, si duniani, Mwenyezi Mungu ataonyesha maajabu makubwa. Mbegu ile itakuja juu haraka, ichipue haraka, iwivishe, itoe matunda haraka, iwivishe haraka kwa spidi ya ataraf, kupepesa tu lile jicho lake. Mwenyewe alitamani kukaa aone mche unachipua leo, ete ende akaumwagilie maji, kesho ende tena. Ndo mkulima alivyo, ndo kazoea. Anaambiwa huku ni peponi, huku ni peponi, hakuna mambo ya kusukuma rikwama, hakuna mambo kwamba umekula tumbo linakubana eti uende chooni ukajikamue. Hakuna peponi kwenda chooni, hakuna. Hakuna shida hiyo, ni hapa hapa duniani tu. Mtu akiingia chooni anawasha na maspika sabufa, majirani wasisikie shughuli inayoendelea huko. Sabufa hiyo ni duniani. Na mwenyewe akiingia chooni anaona adha, harufu inamkera. Peponi mwisho wa jambo ndo ubaya, ndo uchafu, mtu atashuta peponi. Na akishuta, Mtume anasema ni harufu ya miski, kila mmoja anaitafuta aing'ang'anie harufu ya mtu wa peponi. Subutu duniani mtu ashute alafu watu waitafute. Msikitini Ijumaa watu wanaweza wakatawanyika, ugomvi, watu wanatazamana hivi, nani nani nani. Mungu atustiri, maana mambo mengine wakati mwingine mtu anaweza kukali ikatoka kwa spidi, na wakati mwingine ikatoka Yusuf, lakini huyo Yusufu naye basi ule mti ukaja mbio mbio juu pale peponi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wastiwauhu wa takwiruhu amthala aljibali, ule mti ukawa mkubwa pale pale kama mfano wa jabali, matunda yamejaa yamesheheni. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema kutufu hadaniyatun, vile vya kuchumwa peponi vimekurubia. Hakuna haja ya kutafuta kwipi, twenzetuni twenzetuni. Ijumaa leo skuli zimefungwa, madrasa hakuna, watoto wakachukuana wakaingia maporini, kwipi likakamatwa, panda ikakamatwa, hakuna kwipi peponi. Ni kutufu hadania, kamata chuma ule ustarehe. Hakuna embe kali, hakuna nanasi kali kwamba hili siliwezi, kandhulumu pesa yangu, hakuna mambo kama hayo. Basi pale pale fayaqulu Allahu ta'ala dunaka ya ibna Adam, Mwenyezi Mungu atamwambia haya, chukua ewe mja wangu mwanadamu, hii ndo pepo, huku ndo peponi, chukua ewe mja wangu. Fa innahu la yushbi'uka shay, mwanadamu desturi yake, tabia nilivyomuumba mimi namjua vizuri, hatosheki na lolote. Anapupa mwanadamu ya hichi, anapupa ya hichi, anapupa ya hichi. Ilo pupa lako limemalizika huko duniani. Hapa nimeandaa mwenyewe pepo, nitahudumia waja wangu walionitii huku, nitawahudumia mwenyewe. Mambo ya kukamata jembe staki huku, ukitupa mbegu imekwenda juu pale pale, mambo yamekwenda, hakuna shida huku, huku ni starehe tupu. Hivyo ndivyo mambo ya peponi yalivyo, enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithiwa utakavyohadithiwa, vile unavyofikiria sivyo, wallahi mpaka uende ukaone. Hujawahi kuona wewe kuta zilizojengwa kwa dhahabu na lulu na almasi, hujawahi kuona. Kufa, jitahidi kujibidiisha, nenda mbele ya Allah tabaraka wa taala ukiwa umeridhisha nafsi yako, ikiwa inatoka iwe inaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi iliyotulizana, irji'i ila rabbiki, toka rudi zako kwa Mola wako, radhiyatan mardhiya, wewe ukiwa radhi kabisa na Mola wako akiwa amekuridhia, uambiwe wewe fadukhuli fi ibadi, ingia katika magurupu ya waja wangu wazuri wazuri, wadukhuli jannati, ingia katika pepo yangu niliyoiandaa, pepo ambayo Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu, hakika wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, kanat lahum, itakuwa kwa wao jannatul firdausi nuzula, pepo ya Firdausi ndiyo mafikio yao, ndiyo karamu Mwenyezi Mungu amewaandalia huko, na huko khalidina fiha, watakaa ndani yake milele, la yabghuna anha hiwala, hawatotamani hata kidogo papatikane mbadiliko, wabadilishiwe kile walichonacho. Tabia ya binadamu anapenda kubadilisha toleo la zamani apate toleo jipya. Simu ya leo sio simu ya miaka 3 inayokuja mbele, gari ya leo sio gari ya anatamani mwanadamu gari hii basi ima aipeane au aiuze, ili mradi naye awe na gari mpya na viatu vipya. Pepo siku zote iko mpya vile vile, la yabghuna anha hiwala, watu hawatotamani hata kidogo eti labda hebu tubadilishwe hapa tupelekwe next step, step ya mbele. Hakuna, ni pale pale mtu alipo anaona hapa hapa ndiyo mwisho wa ukomo wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Anamaliza mwanachuoni kutufungia khutba yetu, anasema wa kaifa yuqdaru qadra darin, na vipi mwanadamu atakadiria kwenye akili yake afanye imagination kuikisia nyumba ambayo gharasaha Allahu biyadihi, Mwenyezi Mungu ameiotesha na kuipalilia kwa mkono wake, akaiandaa Allah, wajaalaha maqarran li ahbabihi, na akaifanya nyumba hiyo ndiyo pahala pa kufikia vipenzi vyake anaowapenda waliohangaika duniani kwa ajili yake, waje wafikie hapa. Vipi wewe utaikisia kwenye akili nyumba kama hiyo aliyoandaa ni Allah jalla jalaluhu? Wamalaaha, na akaijaza ndani yake, min rahmatihi wa karamatihi wa ridwanihi, akajaza rehma zake humo ndani, na akajaza ikram, utukufu mkubwa katika pepo hiyo, na radhi za mwisho za waja wake akazijalia zipatikane katika pepo hiyo. Wa wasafa naimaha, na mwenyewe Mwenyezi Mungu akasifu zile neema za ndani ya peponi, bilfawzil adhimi, kwamba hizo neema ndiyo kufuzu kuliko kuwa kukubwa mtu akipata mambo hayo. Wa mulkaha, Na ufalme wa peponi, bilmulki lkabiri, Mwenyezi Mungu akasema huo ndio ufalme uliokuwa mkubwa. Wa audaa jamia alkhairi, na humo ndani humo Mwenyezi Mungu akaweka kila aina ya kheri, bihadhafirihi wa taharaha, na akaisafisha pepo, min kulli aibin wa afatin wa naqsin, kutokana na kila aibu, kutokana na kila maafa, kutokana na kila upungufu. Duniani patajengwa we jengo la uzuri wa siku zote. Tukifika miaka 5 mbele tutaiona sasa hii ishapitwa na wakati, tufanye decoration. Itafanya decoration. Ikulu inafanya decoration na kupakwa rangi, Ikulu itafanya decoration na kubadilisha taizi, Ikulu ndo pahala patakatifu katika dunia, ndo pahala patakatifu duniani pa mwisho ni Ikulu. Ndo anapoingia mfalme, anapokaa rais, anapo hivi, anapo hivi. Itafika siku itafanywa decoration. Allah ameiepusha pepo yake subhanahu wa ta'ala kutokana na kila aibu, kwenye vyakula, kwenye mandhari mazuri, kwenye habari za kustarehe na wanawake, kwenye hivi na vile, kaepusha kila aina ya upungufu, ameweka Allah ukamilifu subhanahu wa ta'ala. Fama dhannuka bimra'atin, hivi unadhania nini wewe kwa mwanamke ambaye idha dhahikat fi wajhi zawjiha, pindi akifanya tabasamu tu akacheka mbele ya uso wa mume wake, adhaatil janna min dhahikiha, anaweza kuing'arisha pepo yote kutokana na ule mcheko aliocheka. Tabasamu la meno ya mwanamke wa peponi akicheka, Mtume anasema kule kutabasamu tu likaonekana jicho lake, nuru huzagaa. Umewahi kuona wapi we? Wake zetu ndio hawa, unastarehe naye unakutana na mboga ya kisamvu ile ganda kae jina hivi. Ukikumbuka mboga ya kisamvu tulikula lini? Toka juzi mpaka leo kuna mboga ya kisamvu kwenye meno. Hapo hapo hata kama Abedi alikuwa akasimama narudi chini, wala dhalina amin, na suruali na kwenda zako. Mboga ya kisamvu kwenye meno. Mwanamke wa peponi akicheka, jino linang'arisha ndani ya pepo. Wa idha intaqalat min qasrin ila qasrin, ukimuona anavyotoka chumba hiki kuingia chumba kile, kulta, we mwenyewe utainua mdomo useme hadhihi shamsu, angalia jua hilo linavyomeremeta, muntaqilatun, linatoka hivi sasa, fi buruji falkiha, kutoka kwenye kituo hichi kwenda kwenye kituo kile, chuma kinameremeta kinapepesuka kwa style ya shepu ambayo unayoitaka mwenyewe. Mwenyezi Mungu ameandaa, si maskhara. Anasema wakawaiba atraba uruban atraba. Hivi ndivyo alivyowasifu wanawake wa peponi. Utavutika ukitaka usitake. Hakuna mambo ya kwamba nimepewa mwanamke ndo basi tu wa kupunguzia hizo shahawa tu, lakini hata sijampenda mimi, hakuna. Wakawaiba atraban, wanawake waliosimamisha vifua vyao, yani chuchu zimesimama hivi, hazikuanguka, kilipiga hivi linakwenda linarudi, linakusalimia hivi, linakutizama, liko pale pale linarudi vile vile, sio yale yaliyokwenda chini, wala dhalin, tena ya huko amin kwa mbali, sio yale. Mwenyezi Mungu anajua sisi wanaume sote tunapenda hivyo, akafanya wanawake wa peponi uruban atraban, wawe age moja na wanaume wao. Wanaume watakuwa vijana wa age ya kwenye miaka 30 mpaka 33, na wanawake watakuwa hivyo hivyo. Hatopewa mtu kinyanya, wala mwanamke hatakuwa kijana akapewa kidingi, kikija kinakuja na mkongojo, ndo nimeolewa nitafanya nini, ndo mume wangu. Hamna hiyo. Anakuja mwanamume handsome kabisa, mwanamke beautiful kabisa, wakitizamana tu wametamaniana, chuma kimesimama hivi, mwanamke akicheka chote nakwambia kakusumbua. Ilo jina lake mwanamke wa peponi anaitwa Hurul Ain, ni mwanamke mwenye jicho zuri, halitiwi wanja hilo, lishakuberua linakutoa madenda. Sikwambii likitiwa wanja litakuwaje? Wewe wacha mchezo bwana, mazingira ya dunia si chochote si lolote, mazingira ni peponi bwana. Anamaliza kwa kusema wa idha hadarat zawjaha pindi anapomhudhuria na kumkabili mumewe. Faya husna tilka almuhadhara, ni mkutano mzuri ulioje huo, ni mkutano wa bashasha ulioje huo. Wa in khasaratuhu, na ikiwa atamkumbatia mume wake, ndo mume amerudi anamhag mume wake. Faya ladhata almuanaqa walmukhasara, ni ladha iliyoje, ni msisimko ulioje atakaopata mume kutokana na kumbatio alilopewa na mke wake katika pepo. Na si mmoja huyo, huyo ni mmoja tu, kuna vyuma vingine 70 30 vinamsubiri huko. Anasema wa in ghanat, na kama mwanamke wa peponi atakaa kitako aimbe. Na sifa kubwa ya wanawake wa peponi ni mabingwa wa kuimba, ni mabingwa wa kuimba nyimbo nzuri nzuri, amekaa ndani anaimba anaburudika. Wa in ghanat, akikaa kitako anaimba, anatoa mashairi mazuri mazuri. Faya ladhata al-absari wal asma'i, ni utamu wa ladha iliyoje masikio yatakayosikia sauti hiyo na macho yatakapomuona mwanamke ameketi akibenua midomo yake anatoa mashairi mazuri na kuzunguka ndani ya chumba chake kwa mwendo mzuri mzuri. Wa in anasat, na akikaa kitako kumliwaza mume wake. Wa amtaat, na kumstarehesha mume wake, kumshikashika, kumkandakanda kwenye mabega na hivi na vile. Amtaat, anakaa kumstarehesha mume wake. Faya habadha tilka almuanasa walimtaa, ni uzuri ulioje usiosemeka wa ustareheshaji huo, uliwazaji huo, ushughulikiaji huo wa mke wa peponi kumshughulikia mume wake. Wa in qabbalat, na ikiwa atainua midomo yake kumbusu mume wake, fala shay'a ashha ilaihi min at-taqbili, mwanamume atahisi hakuna kitu kitamu alichowahi kukipata toka aumbwe kuliko busu lile la mwanamke wa peponi. Midomo milaini, haina magamba magamba, kwamba mtu ana njaa huko mpaka midomo imempasuka hivi, mikono miguu imejaa kea shot, nakwambia akimshika mume wake unanchuna unanchuna, hamna. Midomo mizuri milaini, akimbusu mume wake. Fala shay'a ashha ilaihi min at-taqbili, hakuna kitu kitamu ambacho atakitamani kwa tena na tena na tena kuliko busu atakalopigwa na mke wake katika pepo. Hayo yote ni 9 10, ni pale kwenye fainali. Vitabu vimeandika, Mtume ameeleza wa inna walat, ikiwa sasa anajiandaa na kutoa kila kitu chake. Sasa mume wangu njoo, niko tayari, nimejiandaa kwa ajili yako, njoo kwenye ukomo mwisho wa ladha ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandaa. Fala aladha, hapo ndipo mtu atakapohisi hakuna kitu kitamu zaidi, wa atyaba, na kitu kizuri zaidi, min dhalika tanwili, kuliko dakika zile atakazokuwa pale anakwenda safari ya kimapenzi na mke wake peponi. Hakuna ukomo wa starehe kuliko hiyo. Na ndiyo maana utaona Mwenyezi Mungu ameizungumza kwenye Qur'ani kwa sampuli ya maneno mbalimbali ya kukutia hamu. Duniani sote tunajua na udhaifu wa binadamu ni wanawake tu. Ndipo Mwenyezi Mungu akasema, enyi wanaume nye, pepo iko hivi, inna ansha'nahunna insha'a, hakika sisi tutawaumba upya wanawake wa peponi. Ukitoka kwenye chumba hiki umekwenda kwa mke mwingine, ukirudi humkuti vile vile shimo la tewa. Anasema Mwenyezi Mungu, faja'alnahunna abkara, tutawajalia kuwa bikra tena upya. Shughulika, tumia dakika kama 40 hivi kuipasua. Uruban atraban, wakiwa eji moja na waume zao. Li ashabil yamin, hayo mambo yameandaliwa wale watu watakaokuwa watu wa peponi. Wewe unafikiria masahara Mwenyezi Mungu kwenye kitabu kitukufu aandike maneno kama haya, anakutaka uweje wewe? Weka akili yako sawa sawa. Duniani onja chochote utakachoonja ndugu yangu, ni starehe fupi tu mpaka hapa. Starehe iliyokamilika ni peponi bwana, starehe yenye mwanzo ambayo haina mwisho. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت.